Makulusa, kama unavyojua ulivyo taratibu wetu. Makulusa, kama unavyojua siku si nyingi binti yako anatimiza miaka 19. Kama uongozi wa chama tumeona siku hiyo sipite hivi hivi, lazima utoe zawadi, na zawadi hiyo ni bikira ya binti yako.
Oh la la la, oh la la la, oh la la la. Bikira, Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira, Bikira, Bikira.
Mkuu, lakini haya sio makubaliano yetu. Mpaka mimi naingia katika chama chenu ni kwa ajili ya mke wangu kupata mali zake, na hiyo kama kafara, nilikuwa natamani sana ya adhabu ingempata mke wangu, na kama ingekuwa masharti yenyewe ndio kama hayo ya kutoa bikira mtoto wangu, akia Mungu nisingejua katika chama chenu. Mkuu, mimi nahisi kama mnanionea tu.
Makulusa, sijakuja kubishana na wewe mimi hapa. Kilichotuleta sio kubishana, ni kwamba wewe ulikuja mwenyewe kuomba kujiunga na chama hiki, na mimi nikakuhoji utakuwa tayari kufuata na kuzingatia taratibu zetu, ukasema uko tayari. Leo nakwambia, unasema na unaonewa, huwezi kufanya, sijui kinyume na utaratibu. Utaratibu upi ambao unatupangia wewe kwa chama chetu? Unapokuja kwenye chama unatakiwa ufuate taratibu na kanuni za chama chetu na si vinginevyo.
Mkuu, sawa, nimekuelewa mkuu, lakini mkuu, samahani, lakini hebu tumia utu kidogo. Mimi najua mtu mzuri, mtu mstaarabu, utatumia utu kidogo. Mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unibadilishie masharti. Yaani masharti ungenibadilishia mkuu. Na kama masharti ningetamani sana kama kafara imkute mke wangu. Yaani hata kama kuua, mimi niko tayari kumuua mke wangu. Kutokana na mimi shida yangu yote nataka mali zake tu. Naomba nibadilishie masharti mkuu.
Nikupe sharti lingine. Sharti lililopo kwa sasa ni kumezwa na huyu nyoka wangu. Je, utakuwa tayari kuozea kwenye tumbo lake?
Hapana mkuu, hapana mkuu. Nige nafasi nyingine mkuu. Nafasi nyingine. Na kuahidi, nipe masaa, nipe siku, nipe tarehe. Naahidi nitafanya hivyo mkuu. Nitafanya hivyo. Nige.
Bikira, Bikira, oh Bikira ya mwanangu, Bikira.
E Mungu wangu, nitawezaje kuona utupu wa mwanangu? Mwanangu nampenda, nilitamani sana kumlea katika misingi bora ili baadaye aje kusaidia familia yake. Ona sasa, kwa tamaa zangu naenda kukatisha ndoto zake. Mungu wangu, niepushe na hili. Mke wangu akija kulijua hili kwamba bikira ya mwanaye imetolewa na mimi baba yake, hata naangalia jicho gani mimi?
We Nashi,
Abe mama.
Njoo, nataka nikutume dukani ukanunulie sukari. Lakini sitaki uende kwa Mangi. Nataka uende kule kwa kina Hamisi. Si unanielewa?
Mama, mi kwa kina Hamisi siwezi kwenda.
Kwa nini huwezi kwenda?
Yaani kila nikipita pale nakuta wanaume wengi, alafu wanakuwa wananiita mama, mi sipendi.
Afu wewe, sipendi kubishana na wewe. Njoo huku haraka.
Hiki nini tena? Kumbe kila anachokifanya Nashi anaenda kumwambia mama yake. Sasa nikija kumwambia swala hili, Si lazima atamfikishia mama yake. Mbona kuna wakati najigea moyo kwamba hii vita naenda kuimaliza, alafu kuna wakati nafsi inaniambia hichi kitu ninachokifanya hakiwezi kuwezekana. Ee Mungu wangu, naenda kufa mimi. Yule nyoka anaenda kunitafuna mzima mzima. Kwa nini niliingia katika chama hiki? Nisikate tamaa, najua ninachokufanya, ila bikra ya mwanangu lazima nitaitoa.
Kitufe mume wangu, hivi mi nitaendelea na adhabu hii mpaka lini? Kwani tu usinipumzishe? Kikweli nimechoka sana. Ona, kula yangu hapa hapa, vaa yangu hapa hapa, haja yangu hapa hapa, yaani mambo yangu yote hapa hapa. Kitufe, kwani tu usiniue ili nipumzike na haya mateso?
Mke wangu, mimi najua jinsi ninavyojisikia na mimi naumia sana kwa hiyo unavyokaa hapa kitandani kila siku kwamba hujiwezi, kila kitu mimi ndo nafanya hapa, lakini inatakiwa utambue kuwa malazi anayatoa Mwenyezi Mungu peke yake na sio mtu mwingine. Kwa hiyo unapokaa hapo inabidi uombe kwa imani, kwa imani iliyo thabiti kuwa utakaa sawa tu, sio ukate tamaa, useme bora ufe. Ya nini yote hayo? Mke wangu, fanya ibada sana. Ona wewe hapo ulipo unapata hata muda wa kufumbua macho kuniangalia mimi na kuongea maneno yote. Kuna watu hapo huko Mloganzila huko hospitali wako Amana, wako Muhimbili, wanakosa pumzi, wanaemea kwenye mipira. Wewe unapata muda kuongea hapo. Omba sana, usikate tamaa, usipende kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kuwa na imani, utapona tu. Nimepambana sana na wewe na nitazidi kupambana na wewe. Jana hapa nimekuja na dawa, nimekuja na kombe ya majina 99 Mwenyezi Mungu, ili mradi wewe unywe ukae sawa. Isivyo bahati umeimwaga hapo chini. Haya, unafikiri utaponaje?
Mama Sada, mke wangu, nimekaa nimefikiria, nimeona Sada aje tumuuguze hapa nyumbani. Mke wangu Mama Sada, au nimekosea nilichokiongea?
Hapana, hapana, Basada, upo sawa, hujakosea.
La la la, Bikira.
Hapana mume wangu, mi siwezi kutumia makombe ulionipatia kwa sababu sina imani naye hata kidogo, na pia ndo anapelekea mi naendelea kuwa katika hali kama hii. Kwa nini tu tusiendelee kutumia dawa za hospitali?
Mke wangu, umeongea kitu kikubwa sana, tena umegusia kwenye imani. Imani kwa sisi wanadamu tulio wengi sana tumekosa, na ndio kitu ulichofanya wewe hapa.
Hebu naomba nikupe kisa kimoja tu. Kuna mzee mmoja, yeye ni mkulima mkubwa sana tena mahiri wa mazao. Na zao lake kubwa alikuwa analima sana mahindi. Akabadilisha akawa analima maharage. Wakati anapanda akavunjika moyo, akajiuliza mwenyewe, ili zao nililopanda nitavuna kweli? Huo mwaka mvua haikunyesha sana, ulikuwa na ukame sana, akuvuna. Namaanisha nini? Hakuwa na imani iliyo thabiti. Na ndio unachokosea hapo kwenye maisha. Inabidi utambue malazi yote, narudia tena, malazi yote anatoa Mwenyezi Mungu pekee na sio sisi wanadamu. Kwa hapo kitandani, omba sana, sali sana, tena kwa imani iliyo thabiti, ili mradi ukae sawa. Mbona mimi mume wako napambana na wewe? Haya, ningesema mimi nikate tamaa, ungeweza kula hapa? Ungejihudumia mwenyewe? Hali yako umeparalyze? Hebu kuwa na imani basi, kuwa utapona.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, ila sina imani kama nitapona, lakini pia natamani kabla sijafa nikuachie hata mtoto, iwe kama alama ya upendo wangu kwako.
Mke wangu, nakuomba usikate tamaa, kuwa na imani utapona. Na nikuhakikishie, kama haya malazi ameyatoa Mwenyezi Mungu, na imani utapona. Au kama ameyatoa mwanadamu kama sisi, nakuhakikishia nitapambana kadri ya uwezo wangu ili mradi ukae sawa. Sijui umenielewa mke wangu. Haya sawa, pumzika.
Najiuliza sipati majibu, mpaka kichwa kinaniuma, inaniuma sana. Nimekuja kuamini misemo ile ya wahenga, sio kila mtu anafanya ubaya, bali ni mbaya. Wengine wanaiba. Bikira ya mwanangu, Bikira, oh Bikira ya mwanangu, Bikira. Najiuliza sipati majibu, mpaka kichwa kinaniuma, inaniuma sana.
Mama, kwani maisha gani haya nayoishi lakini? Kwa nini baba ananifanyia hivi? Kwa nini? Umenituma dukani mwenyewe. Nimefika dukani sijaagiza kitu chochote ulichonituma. Ma baba wewe katokea kanizibua. Nimemkosea nini mimi? Mbona sina uhuru na maisha yangu mama?
Amekupiga?
Ndio kanipiga. Sasa mama, nakwambia hivi, ongea na mmeo. Haya maisha kama yakiendelea, nitaondoka hapa nyumbani na hamna mtu yote atakayejua nimeenda wapi mama.
Basi sawa mwanangu, mimi nimekuelewa vizuri tu. Na nasubiri huyo akirudi. Mimi nitaongea vizuri tu na babako, wala hata usijali na wala usichukue maamuzi magumu yoyote. Sawa mtoto wangu?
Futa haya ndo matokeo, ndo matokeo, matokeo, ndo matokeo ya mambo nilofanya.
Nashi, tupishe. Hivi baba Nashi, wewe ni limbukeni wa kulea au limbukeni wa watoto? Eh? Hivi kwa nini unanipigia mwanangu kila unapomkuta? Haya ndio umeshampiga sasa huko dukani. Ameanguka ti, amezimia. Wewe utanieleza nini mimi wewe? Eh?
Sasa nakwambiaje Baba Nashi, mara nyingine ukirudia kumpiga mwanangu ninakupeleka kituo cha polisi. Kwa sababu huyu mtoto sio wa kwako peke yako. Huyu mtoto ni wa kwetu sote. Si unanielewa? Baba Nashi, naomba unielewe vizuri. Sipendi mimi hiyo tabia yako. Kwa nini unamkosesha mtoto amani? Mtoto anakosa amani kila siku. Sirudii tena kuongea. Nimeshaongea sana. Hii ni mara ya mwisho. Nitakukomesha. Angalia koti lake lile.
Machanja, my wife. Mimi niombe radhi. Niombe radhi na nakuahidi siwezi kurudia tena. Lakini Mama Nashi, na unajua kabisa mtaa mzima tunasifika kulea vizuri. Kwa hiyo tuko tujitahidi, tujue ku maintain status yetu mke wangu. Alafu pia kuna wanaume bwana huu mtaa watamkamata, watamtongoza mtoto, watamtia mimba, tutakuja kupata aibu. Lakini mke wangu Mama Chanja, swala la kumtuma Nashi dukani, mimi nilikuwa naomba nikabidhi mimi. Mimi nipo, ukitaka kumtuma dukani nitume mimi. Kama kuna tatizo lolote kwenda kuemea, mimi nipo Mama Chanja, mimi sina shida. Hata kama hapa ndani sipo, nipo huko kijiweni na cheche za mambo ya draft. Wewe nipigie simu, call me. Nafika hapo unaniagiza naenda kuchukua. Huyu Nashi huyu angefanya kazi za humu ndani tu, inatosha.
Hivi Baba Nashi unajielewa kweli wewe? Sasa huyu mtoto tulimzalia nini? Eh? Mimi mwanangu sio boya. Mwanangu mimi sio katuni wa kusema akae tu ndani. Mwanangu mimi atatoka. Na hayo malezi unayomlea sio kwamba ndo unamsaidia, unampotosha. Si unanielewa vizuri we baba? Nimekwambiaje? Mwisho leo. Utakaporudia utanijua mimi ni nani. Baba Nashi, nimekunyoshea kidole kama nimekuzaa mimi. Nakwambia koma kunipigia mtoto wangu. Na ukisubutu kumpiga tena sitokuacha salama. Mbuzi mweusi wewe.
Hao mwanamke anagubu bwana. Ukinje pamoto ndani pamoto.
Ya mwanangu Bikira, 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 oh Bikira ya mwanangu Bikira.
Tariki, nimechelewa eh?
Umechelewa, lakini kwa kuwa wewe mpenzi wangu haina shida.
Basi samahani, lakini sitochelewa tena. Na nikichelewa tena basi nichape.
Sawa.
Alafu Tariki, kuna kitu nataka nikuulize. Marafiki zangu huwa wananiambia kuwa wanaume wengi wana tamaa sana, lakini kwako ni tofauti. Yaani toka tumekuwa wote kwenye mahusiano, hujawahi kunigusia swala la kukutana kimwili, na hata kama ukinigusia, ukiniambia tu tukutane na kuzungusha zungusha, lakini unavumilia tu. Kwani wewe haja zako unazimalizia wapi?
Kuhusu kwenye masuala ya haja, yani hiyo inatokana na upendo, yani na mimi nakupenda wewe, kwa sitojali yani utanizungusha kwa muda gani, nitasubiri kwa muda gani. Hiyo mi kwangu I don't care, na sitojali wataongea nini yani.
Au na mwanamke mwingine?
Hapana.
Kweli? Sawa. Alafu kitu kingine na surprise yako.
Surprise yangu mimi yani.
Ndio.
Sawa.
Sawa. Leo mimi hapa na muda. Kwa hiyo ni wewe tu kutumia muda wangu vizuri.
Yani mpaka hivi tunavyoongea hapo upo free yani unamaanisha.
Ndio.
Sasa tunasubiri nini kama upo free? Dandia chuma tuondoke.
Sawa.
Walisema ujaujaza kibaba, Wakasema uvumilivu hula mbivu, mbona nasubiri.
Vipi kaka?
Ah, safi.
Kwema?
Ah, kwema bwana.
Wapi tena?
Ah, nenda zangu kijiweni bwana nikacheze draft kidogo.
Mambo yako haya. Unapiga huku unapiga huku. Hey, se. Vipi sasa? Binti yako yupo?
Ah, binti yangu nimemwacha na mama yake. Yuko nyumbani na mama yake bwana.
Nashi.
Naishi na mama yake nyumbani.
Una uhakika Makulusa?
Ah, na nimemwacha hapo.
Nyumbani? Ah bwana, hapana. Kaka nakwambia hapana. Unajua kwa nakwambia hivyo? Mimi nilipotoka huko nimemuona binti yako Nashi. Bora hata wala huyu hata ningekuwa nimemuona yuko njiani anatembea ningesema yeye kweli binti yake na Makulusa yupo njiani anatembea. Niulize sasa nilipomkuta Makulusa. Nimemkuta binti yake akiwa ameshikiliwa na mwanaume. Amekumbatiwa. Na jinsi ambavyo alikuwa akimchezea mwanaume kifua, nikaona kabisa huyu ni mzoefu haya mambo. Kusema kweli kama baba mdogo nimesikitika sana. Nikajiuliza bora hata angekuwa mwanaume maana Makulusa tungekubali tukapokea posa, mambo mengine akaendelea. Mwanaume mwenyewe boda boda ana virasta hivi, mweusi, mwembamba kama ukuni. Anaonekana hata maisha yeye ana mi tajiri kwake. Mi kwake Bill Gates. Sasa nikashangaa, nikasema Makulusa huyu anajifanya kwamba anamchunga sana binti yake. Imekuwaje? Imekuwaje? Ndio maana akasema mimi nitoke kule nije nikuelezee hili jambo. Makulusa, binti yako anapigwa. Wewe
Hebu kwanza tulia kwanza. Wewe umeona binti yangu Nashi au umeona mtu mwingine?
Kwani mimi simjui Nashi? Binti yako.
Tariki, samahani, siwezi.
Uwezi? Uwezi nini?
Yaani wakati natoka nyumbani mama aliniagiza sokoni, aliniagiza nyama, hoho, karoti na kitunguu. Kwa kama nikiingia ndani kwako nitachelewa kurudi nyumbani na mama atanichapa, ila usinifikirie vibaya.
Umenizingua ujue, uwezi amini yani. Kule kwenyewe umenigandisha, nimekusubiria, nikakusamee freshi, tunakuja huku tena unaanza kuniletea mapicha picha yani na kwa sikuelewi yani.
Tariki, I swear kabisa, mama kaniagiza sokoni, sikudanganyi, na hela hii hapa kanipa. Hii hapa kabisa hela kaniambia niende sokoni, ila nakuahidi nitarudi siku nyingine hapa mwenyewe. Najua utajisikia vibaya, ila nisamee, sijafanya makusudi. Na pia nakupenda, siwezi kukudanganya.
Walisema ujaujaza kibaba, wakasema uvumilivu hula mbivu, mbona nasubiri bado haijaliziki kwangu mi msoto, nishatengwa na ndugu marafiki, mpenzi naye akanisaliti, maisha msoto. Ah, sioni.
Kwani mimi simjui Nashi? Binti yako.
Hebu nipeleke alipo. Nipeleke huko.
Ah we. Mimi nikupeleke. Unajua bodaboda unawasikia. Waje waandamane wanitandike wanivunje miguu.
Wewe unapoteza mimi muda, subiri.
Makulusa. Makulusa.
Najiuliza sipati majibu, mpaka kichwa kinaniuma, inaniuma sana.
Kaka. Makulusa. Eti yo bibi yangu namchunga hawezi kugusa na manume yote kumbe bodaboda wanapiga.
Nimekuja kuamini misemo ile ya wahenga, sio kila mtu anafanya ubaya, bali ni mbaya. Wengine wanaiba familia zile, wengine wanadanga Ili watu twende shule.
Asalamu alaykum bamkwe.
Wa alaikum salam. Vipi mkwe?
Bila shaka mimi naendelea vizuri tu. Hofu kwako.
Na binti yangu?
Kuhusu mwanao, kiukweli Mwenyezi Mungu atujalia kila siku hali yake inazidi kukaa vizuri tu, bila shaka, tofauti na zamani. Sasa hivi yuko sawa.
Wewe unasema binti yangu anaendelea vizuri, wakati watu wa karibu wanasema binti yangu anaendelea vibaya. Hivi unaweza kulifafanua hilo?
Ilumba, mimi naondoka. Ilumba, mimi najua unavyojisikia, lakini toka mwanzo mimi na wewe tulisema tusiweke mapenzi. Mimi nipo hapa kwako kwa jambo moja tu, kunitimizia haja zangu za kimwili basi. Usijisahau kama mimi ni mke wa mtu.
Naomba unisikilize kwa makini. Sio kama mimi sijui kama wewe ni mke wa mtu. Naelewa vizuri. Lakini kusema ukweli, moyo wangu umetawaliwa na mapenzi juu yako. Nashindwa kabisa kujizuia hisia zangu kwako, kwa sababu haya mazoea tuliyotengeneza hapa kati kwa kipindi kifupi ndio yananitesa kwa sasa.
Sasa bamkwe, kitu ambacho inabidi wewe ukizingatie, inabidi kitu ukiamini unachoambiwa, sio kusikia maneno ya watu. Mimi ndo naishi naye mwanao na ndo nayemhudumia mwanao, kila kitu mimi ndo nakijua. Nikiongea mimi kitu mdomoni kwangu kuambia wewe, ina maana kina uhakika mkubwa, kwa sababu mimi ndo najua hali yake. Zamani alikuwa anaishi hivi na sasa hivi yuko hivi, najua.
Niamini nini bamkwe? Hivi unafikiri mimi sifahamiani na watu? Majirani zako wale wote waliokuzunguka wanakupenda wewe tu, mimi hawanipendi. Wanamchukia binti yangu. Mkwe, mimi najua kila kitu. Wewe ni mbaya. Mkwe, sasa huo ushirikina wako sasa hivi umefikia mwisho. Kama wewe ndo unaanza, wenzako walishaanza kitambo. Hata mwanangu pia uliomloga anapendwa na watu. Wewe ndo umemloga mwanangu. Unamloga binti yangu ili upate nini? Unasikitika nini? Roho inaniuma sana babu. Sasa sikia, binti yangu akifa nitamchoma mbele yako, alafu nitakata kipande kimoja kimoja. Sasa astaghfirullah. Hapana, nitakata kipande kimoja kimoja na nitakupa nyama yake ule, na kwa pia haki ya Mungu.
Yaani dunia, mtu unapambana kadri ya uwezo wako ili mradi mtu akae sawa, alafu unaonekana bado mimi ni mchawi. Mwenyezi Mungu, nijalie huyo binti akae sawa, asimame kama zamani, mambo mengine yaendelee. Niepushie hii adha.
Bikira, Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira, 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 oh Bikira.
Nimejikuta nakupenda. Naelewa mimi na wewe tuliweka sheria zetu kuhusiana na mahusiano yetu, lakini nashindwa kuvumilia kwa sababu mapenzi ni hisia, na hisia zangu sasa yani ziko juu yako. Tafadhali, unajua kuna muda mwingine sheria inabidi ipindishwe kwa maslahi ya watu. Hata hivyo hatujachelewa kubadilisha kile ambacho tulikipanga toka mwanzo. Nakupenda, naomba unielewe. Narudia tena hii kauli, nakupenda.
Sawa, nipe muda nitalifikiria hilo swala.
Nash,
Abe baba.
nimekuita hapa, nataka uniambie ukweli. Siku ya leo ulikuwa umeenda wapi? Bila kunidanganya chochote. Kama ukinidanganya Nash, kama ukiamua kunifanya kama mtoto mdogo, I say nitakukomesha leo. Nitakupiga utoje kuamini. Nitakunyofoa macho yako utoamini. Haya, niambie ulikuwa wapi leo?
Sijaenda popote baba.
We, najua kila kitu. Usinidanganye. Hata macho yako nikikuangalia macho ya uongo uongo. Umekaa unafiki nafiki. Nashi, mimi nakuchunga wewe kutokana na maisha yako. Baadaye uje usaidie familia yako, sio mimi. Mimi nina wakati wangu, wakati wangu ushaisha. Mambo kibao mimi nafanya kama mtu mzima, kama baba yako, nakwambia wewe kwa sababu hujirekebishe. Lakini wewe unaona kama mimi sina akili, kama mimi siko timamu. Kwa taarifa yako nimeweka watu wa kuchunguze. Kokote unapokwenda, mahali yote unapofika, watu wanakuona, watu wanakuona. Wameniambia, haya niambie ulikuwa wapi?
Sijatoka baba.
La la la, Bikira, la la la, oh la la la, oh la la la, oh la la la, Bikira, Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira, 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 oh Bikira ya mwanangu, Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira, oh Bikira ya mwanangu, Bikira.
Umetoka wapi?
Nilienda kwa Mazai kupeleka hela ya mchezo mara moja.
Umepeleka hela ya mchezo kwa mama Zai. Hivi mke wangu, unafikiri ujinga wako unaofanya mimi siujui? Ujinga wako wote unaofanya mke wangu mimi naujua. Mimi sio mtoto. Upumbavu wako wote unaofanya najua kila kitu. Umetoka kwa lile bwana lako. Halafu yule anakupa nini? Unanisalau mimi? Kumbuka binti yetu anaumwa. Hivi wewe mwanamke wa aina gani? Eh? Nikupe kitu gani? Unakula, unavaa, unasuka, unavaa vizuri. Unataka kunisaliti mimi? Wanawake mna tamaa. Eti kisa jogoo hapandi mtungi.
Kuna nini tena?
Ah, mke wangu, kila siku ulikuwa unamtetea huyu. Mwanangu katulia, mzee unagubu, hujui kulea, sijui wewe nini mkoloni, askari kea. Mwanao ana kibwana. Ana kibwana. Na aseme kabisa hapa hapa, najua kabisa ana kibwana huyu. Wewe kila siku atulii huyu. Sijui amekuwa kama nani vile.
Wewe baba chizi, eh? Wewe baba mwendawazimu kumbe. Huyo Nashi unayemwambia yeye amekutana na bwana, mwanangu milo sijamtuma dukani, sijamwambia oshe vyombo, yaani kiufupi hata huo mlango hapo hajaugusa. Huyo mwanaume kaenda kukutana naye saa ngapi? Wewe mbona unajitoa ufahamu wewe? Eh? Kwa nini unamnyima mtoto wako amani? Eh? Jamani,
Nashi. Wewe Nashi, hujatoka wewe leo hapa?
Sijatoka baba.
Wewe hujatoka?
Kweli.
I swear.
ona lilivyomshuka. Shuu! Ufupi tu kama kigoda. Yaani unacha kutafuta kazi, kazi kuzurazura hapa unamfuatilia fuatilia mwanao, watakumua wewe. Hi, huyu baba vipi?
Unashindwa kunistiri siri yangu? Nistiri basi mke wangu, uwe na aibu. Okay, sawa. Utakuja kukiponza hicho kitoto. Nitakuja kufanya kitu kibaya, nitaonekana mgunya sifai. Lakini hizo ni mvua ndogo ndogo tu. Mvua kamili mkitaka itanyesha.
We baba, we baba. We mbona mbea sana we? Wewe mbona shakubimbi sana we? Wewe unafukuta cha nini? Baadaye ukae na familia yako hapo uangalie mwanao anakuwa vipi, unaweza kuwa mnafiki. Usinitumbulie macho nakwambia. Mimi mwenyewe macho nayo nitakutogola kama sikujui, nitakutogola kweli kweli nakwambia. Hivi wewe una akili kweli timamu kweli? Yaani hakuna mtu bwage nazi kama wewe. Wewe bwage nazi. Angalia hivi macho yako vuto. Usinitumbulie macho mimi, nitakupasua pasua hapa kama sikujui vizuri.
Kaka, mbona sikuelewi?
Unielewi? Wewe akili zako zina roho kweli wewe? Wewe umenikuta muda ule umeniambiaje? Mnaambia mnamkuta mwanao na mwanaume boda boda. Boda boda unampa wewe. Kazi umbea tu. Mwangalie na macho yako kwa mabaya. Usinitumbulie macho nakwambia.
Na sana kusema mahabuba dali, kusema kweli nakupendaga, kusema kweli unanipendaga sana sana. Nilifunga ndoa na wewe nikiamini ya kwamba tutafika kule ahadi Edeni, uliponiahidi kwamba nitakuwa na wewe, tutaishi milele na wewe. Ona sasa nimekondeana, mifupa imenitoka,
Kitufe, mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Na
wanacheka na mashosti zako wanacheka, eti yako wapi mlioahidia?
mbona unaonekana upo mbali sana? Uko sawa kweli?
Mimi mwenyewe macho nayo nitakutogola kama sikujui, nitakutogola kweli kweli nakwambia. Hivi wewe una akili kweli timamu kweli? Yaani hakuna mtu bwage nazi kama wewe. Wewe bwage nazi. Angalia hivi macho yako vuto. Usinitumbulie macho mimi, nitakupasua pasua hapa kama sikujui vizuri.
Kaka, mbona sikuelewi?
Unielewi? Wewe akili zako zina roho kweli wewe? Wewe umenikuta muda ule umeniambiaje? Mnaambia mnamkuta mwanao na mwanaume boda boda. Boda boda unampa wewe. Kazi umbea tu. Mwangalie na macho yako kwa mabaya. Usinitumbulie macho nakwambia. Jinga kabisa wewe. Unakaa baadaye ufutie maisha yako, ufutie maisha ya watu. Tena nakwambia kitu kimoja bwana. Nisikize kwa makini bwana. Kuna mambo haya, kuna mambo mawili tu ya kuyafanya. Jambo la kwanza, kuwa rafiki na mimi, kuongea na mimi tu, usiguse familia yangu. Jambo la pili, usiongee na mimi mpaka kufa kwako. Na familia yangu uongee ongee unavyojisikia wewe. Mwangalie vile.
Kaka, mimi sijakuelewa bana.
Hujanielewa? Ukome nakwambia. Tena ukome ukomae nakwambia. Ukaa mbali na mimi nakwambia, kaa mbali na familia yangu. Bafu. Nyoko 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 nini? Unalipwa au?
Mke wangu, mbona mimi simuelewi? Yaani kapaniki sana yani.
Umwelewije sasa?
Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira, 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 oh
Hapana mke wangu, niko sawa tu.
Hapana, kuwa sawa sio kweli, kwa sababu sijakuzoea hivyo. Lakini pia kama mimi ndo chanzo cha wewe kutokuwa sawa, bora tu niende nyumbani nikajiuguze huko afu nitarudi.
Hapana mke wangu, kuwa tu na amani. Lakini kiukweli siko sawa kabisa. Maana leo nimekutana na baba yako, ameniongelea maneno makali sana, na ndio maana hapa nipo na tafakari, yaani sielewi nifanyaje. Ila usijali, hebu tupumzike, nitakuwa tu sawa.
oh la la la, oh la la la, usiondoke la la Baki na nani? La la la, Bikira,
Kwani wewe mara ngapi nakukataza kwa urafiki na huyo baba?
Bikira,
Mume wangu naongea na wewe mara ngapi nakukataza urafiki na yule baba, yule mzee yule?
Mara mbili.
Hata sio mara mbili mume wangu. Mara nyingi nakwambia kuhusu yule baba uache urafiki naye na lakini usikii. Kwa nini unanidharau hivyo mke wako mimi? Eh? Mara nyingi nakwambia uache urafiki naye, nakwambia kuhusu yule baba. Kwanza sio mzuri yule. Mbona hata unielewi? Wewe mwanaume gani ambao ukiambiwa hata usikii? Wewe mwangalia alivyokudhalilisha mbele za watu, angalia watu wanavyokuangalia hivi. Eh? Hivi utakuja kunielewa hata siku moja wewe? Kwanza mimi nahisi atakuwa mchawi yule baba.
Mkuu, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kuacha kazi zako na kuweza kuja kunisikiliza. Mkuu, nimekuja uweze kunisaidia kuhusiana na swala lile la binti yangu. Binti yangu toka umenipa masharti naona amekuwa magumu. Naomba uniongezee nguvu tena, maana mume wake ni mtu wa dini sana. Mkuu, kama unavyojua, siku kadhaa nyuma nilivyokupa mrejesho, tayari nilishafanikisha binti yangu aisha paralyze, bado tu kutoa uhai wake.
Bikira ya mwanangu, Bikira, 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 oh Bikira ya mwanangu, Bikira.
Kitufe mwanangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu kuhusiana na yule mgonjwa. Maana tangu juzi namsikia babake naongeongea sana swala la mtoto kuja hapa. Chonde chonde mwanangu, nipo chini ya miguu yako. Usikubali kuhusiana na hilo swala la mtoto kuja hapa. Asikushawishi kwa chochote wala kwa lolote. Mtoto akaja hapa, hatakuja kuteseka, maana babake mimi namjua vizuri.
Haya mke wangu, mimi nimekuelewa bana. Mimi nimekuelewa kwa hiki ulichoniambia, basi.
Sio kunielewa tu na inabidi uniamini kwa sababu mimi nishakukataza mara nyingi. Mara nyingi tu nakwambia kuhusu urafiki naye, kuhusu kuongea naye au kukudhalilisha hivi, lakini bado unaendelea. Kwa nini unakuwa hivyo? Mara ngapi nakwambia acha urafiki naye na bado unaendelea. Angalia alivyokudhalilisha mbele za watu hivi. Eh? Unafurahi? Angalia.
Basi yaishe basi.
So juzi juzi hapa nimetoka kukwambia acha urafiki naye. Eh? Lakini angalia alichokufanyia.
Sasa hilo ndo tatizo lako. Mimi nishakwambia kwamba nimekuelewa. Wewe unachotaka nisiwe na urafiki na Makulusa.
Na sio kunielewa tu, inabidi uniamini.
Basi ni mimi nimekuelewa na ninakuamini. Sitokuwa na urafiki naye tena, sitokuwa na ukaribu naye tena. Wewe mara nyingi tu uko ukiniambia, lakini kwa nikichukulia poa, sasa hivi sasa nimeona. Kwa hiki alichonifanyia makosa kunidhalilisha hapa mbele ya watu, watu wanapita, wanaona ninavyodhalilishwa mimi. Nimekoma sasa, ndio nimeelewa ulichokuwa unakimaanisha. Na sitokuja kuwa na urafiki naye yule mbwa yule. Yaani na sasa hivi nikiwa namuona njiani, napita huku na yeye anapita huku. Ikiwezekana hata namtemea mate. Akiniletea ujinga namtandika mimi, nampiga mimi.
Unaweza?
Hii nina nguvu.
Ah, wapi?
Kwa hiyo unadharau mke wangu eh?
Nakudharau ndio, kwa sababu amekutukana mbele za watu hapa na hujamfanya chochote. Kama ungekuwa unaweza usingempiga hapa alivyokutukana, amekudhalilisha hapo, angalia.
Twende tukanunue dagaa mchele.
Emtoka hapo bana, embeba kwanza hata mtoto.
Ah, mimi sibebi mtoto bwana. Yaani jinsi nilivyotukanwa hapa nimechambwa hadi nimeishiwa power afu nibebeshe mtoto nianguke naye azimie.
Ah, basi tuondoke.
Ngoja nikafunge geti. Na nyie nini? Toka hapa. Toka. Nendeni nyumbani. Nashuhudia tu watu wakubwa wanatukana, nyinyi mnashuhudia hapa. Na adabu.
Mama, nikutoe hofu tu kuhusiana na hili swala ambalo umeniambia. Mimi kinachoendelea kwa mzee mimi nishakijua toka muda na mawazo yake nishayasoma toka muda. Kwa hiyo nikutoe hofu tena, narudia. Haitakuja kutokea hilo swala. Nitapambana mimi mwenyewe na imani Mwenyezi Mungu atanijalia yule mwanamke atakaa sawa kabisa. Lakini swala kusema yeye ni convince huyu aje kukaa hapa, aje uguzie hapa, hilo sawa. Abadan haitakuja kutokea. Siwezi kuruhusu hilo swala kwa sababu yule toka ameanza kuumwa Kama nakumbuka amekuja nyumbani kumuona yule mgonjwa. Kwanza nahisi nishasahau. Haya, leo hii aje kunipigia simu aje nyumbani aseme mtoto aje kukaa hapa. Kivipi yani? Kwa haitakuja kutokea. Na kingine mama, kuna kitu nataka ni kunisaidie. Mimi sasa hivi mamangu ni masuala yangu ya dua yamekuwa makubwa sana. Yaani natoka sana sasa hivi kwa yale masuala ya dua. Kwa hiyo muda mwingine nakuwa naandaa chakula, maji pale pale. Akimaliza tu vile vitu kuvitumia, kuna vitu vingine hawezi kujihudumia na pale hakuna mtu mwingine wa kumwangalia. Kwa hiyo nilikuwa naomba uwe unajibaiba siku moja moja, uwe pale unaenda kumtembelea ili umsaidie vitu vidogo vidogo. Lakini nawaza mwisho wa mwezi huu naweza nikaleta mdada wa kazi wa kumsaidia mambo madogo madogo pale nyumbani.
Okay mwanangu, mimi nimekuelewa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo sasa nimuwahi pale mwanamke, maana nimemwacha muda sana. Kuna sehemu nilienda. Sasa nilikuwa nachelewa hiyo, usikute vile vitu ameshajumia vimeisha na vitu vingine kujisaidia ndo kama hivyo hawezi, mambo atakuwa mengi. Baadaye kidogo basi.
Samahani mwanangu. Kitufe mwanangu, nimekaa nikawaza, nikaona nikushirikishe kwa hili jambo. Unaonaje huyu mtoto tukimpeleka kwa mganga?
Nashi.
Tariki,
Hiyo tabia yako ya kunitumia meseji zako eti kwa sababu mimi sipokei simu zako unaambia unataka kujiua kwa sababu mimi hizo habari zako mimi simaindishi. Yani mwenyewe shaichukia na maisha yangu, yani sasa hivi unanichanganya. Yani wewe kama unakufa kufa kimpango wako. Sio sababu ije kwa sababu eti oh Tariki sijui nini. Ah, hizo mambo mimi sitaki.
naomba unisamee, lakini mimi nimekupigia simu zangu hujapokea na nikikutumia meseji ujibu. Ndio maana nikakutumia meseji ya hivyo. Ila naomba unisamee kama nilikukosea.
Ah, wewe ungenipangilia mapema kama siku ile mimi nilikuwa nimetumwa wewe, lakini unaniambia niko free nakuja mpaka ghetto, afu dakika za mwisho nakuwa noma ni da. Nimeacha kazi zangu kibao, ulizingua Nashi.
Haitojirudia tena Tariki. Mimi nakupenda. Siwezi tena kufanya kitu kama hicho. Ila naomba nikuahidi kitu. Kesho nitafanya kila njia yoyote ile ili nitoroke nyumbani nije kukutana na wewe. Sawa mpenzi wangu.
Upo serious? Mimi kija kutokea kama siku ile, yani tena hapo ndo nakublock kabisa na namba yenyewe nafuta, ni mazoea nakata.
Tariki, mimi kesho nitatoka nyumbani. Ila sitomwogopa baba wala mama. Hata kama akinipiga niue, ila mimi nitakuja kwako kesho na kuahidi.
Bikira, Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira.
Ndio maana mkuu nikaja kukushirikisha ili uweze kunisaidia kama ni kuongezea nguvu ama la, ili tuweze kuifanikisha hii kafara. Naomba unisaidie nikamilishe hii kafara mkuu. Nitakuja kuumbuka. Yule kijana ameshika dini sana.
Sikia, kazi zetu za kichawi huwa zinakuwa ngumu sana unapopambana na watu wa imani. Inabidi uwe makini sana, tofauti na hapo mnakwenda kuangamia wewe na mwanao. Utanisikiliza haya nitakayokushauri na uyazingatie hatua kwa hatua.
Ndio maana mkuu nikaja kukushirikisha ili uweze kunisaidia kama ni kuongezea nguvu ama la, ili tuweze kuifanikisha hii kafara. Naomba unisaidie nikamilishe hii kafara mkuu. Nitakuja kuumbuka. Yule kijana ameshika dini sana.
Sikia, Kazi zetu za kichawi huwa zinakuwa ngumu sana unapopambana na watu wa imani. Inabidi uwe makini sana, tofauti na hapo mnakwenda kuangamia wewe na mwanao. Farakanishe yeye na mume wake, wasielewane, asifanye ibada, asishike chochote kile kinachohusiana na ibada, si kitabu, si tasbihi. Swala la imani kwake lisiwepo, ili tuweze kufikia ile hatua ya kumtoa kabisa kwenye mikono ya mume wake. Kwa hiyo ili tuweze kushinda, tumtoe kwanza kabisa kwenye imani. Basi hilo tu, si unanielewa?
Ndio mkuu.
Zingatia hilo.
Ndio mkuu, nimekuelewa. Asante sana kwa mwongozo wako. Heshima yako mkuu. Sisi ndo watu wakubwa, lazima nikamilishe hili jambo. Yule mkwe wangu ana ujanja kwa sisi. I say, lazima tufanikishe na tutafanikisha. Nimefanikiwa. Chezea sisi wewe.
Bikira, Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira.
Kwa hiyo kesho fresh,
Kweli?
au sio? Nikuibukie kuja kuchukua au unakuja mwenyewe?
Nitakuja.
Wewe nielekeze tu kama nakuja kuja kuchukua saa ngapi au kama unakuja uje saa ngapi, yani nijue moja, yani kama muda huo natenga muda na kuja nipo nyumbani, unanikuta nipo nyumbani. Kama nilivyokuambia, yani ukifeli ndo hivyo yani. Hutokuja kuona simu yangu wala sitokuja kujibu SMS zako wala kupokea simu yako, sawa?
Umenisamehe Tariki wangu.
We Nashi, wewe unaongea na nani? Nakuuliza wewe, unaongea na nani?
Chozi lanitoka, hakuna kunifuta, majanga lotafuta, haya ndo matokeo, ndo matokeo, ndo matokeo, ndo matokeo ya mambo nilofanya.
Mume wangu, naomba uniambie umetoka wapi na kwa nini nakupigia simu yangu upokei? Yaani unajua mimi naumwa, umeniacha nyumbani mwenyewe, alafu nakupigia simu upokei. Kwa nini lakini?
Mambo ameanza lini kutokuaminiana? Na wakati unajua fika mimi kazi yangu ni mambo ya dua. Na nilikuwa nafanya dua. Nashika simu yako tu nimeshakaribia nyumbani. Nikutumie message za kazi gani? Au nikupigie wakati nishakaribia nyumbani.
Wewe ni muongo, umebadilika. Yaani kama umenichoka tu bora unirudishe nyumbani kwetu, mimi hawajanichoka. Kwa nini unanifanyia hivi Kitufe? Kwani mimi nimekukosea nini? Kwa sababu mimi ni wa kukaa tu hapa ndio maana umeanza kunifanyia madharau, si ndio? Unataka mwanamke anaosimama, anaotembea. Lakini kumbuka yote wewe ndio umenisababishia. Unajifanya share, yaani una ushare wote Kitufe. Yaani matatizo yote wewe ndio unanipa mimi ninavyokaa hapa unafurahi.
Hivi Nashi mwanangu, huyo mwanaume upo naye kwa muda gani?
Sio muda mrefu mama.
Una uhakika anakupenda? Sikiza nikwambie kitu mwanangu. Usimwone babako anavyokuchunga ukamfikiria hana akili. Ana akili vizuri tu na anatamani we mwanae ufike sehemu fulani sana. Sasa we tena umeanza kutanga na wanaume mwanangu. Eh? Mimi kila siku hapa ndani nagombana na babako kwa ajili yako. Mimi ndio nimekuwa kukutetea wewe kila siku. Unaniweka katika wakati mgumu sana mwanangu. Alafu kuna jambo ambalo wewe hulijui. Katika familia yenu au katika ukoo wenu kuna mila. Hiyo mila ndio inayomfanya babako wewe akuchunge vibaya sana.
Yaani ukitolewa bikira kabla ya kuolewa unakufa.
Ndo matokeo ya mambo nilofanya ya mwanangu Bikira, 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 oh Bikira ya mwanangu Bikira, Bikira ya mwanangu Bikira, oh Bikira ya mwanangu Bikira.
Mke wangu, mbona umefika mbali sana? Ningekuwa nimekuchoka usingeendelea kukaa humu ndani na nisingekuhudumia kabisa. Lakini naenda nafanya kazi zangu, nakumbuka kuna mtu nyumbani nimemwacha. Narudia tena, ulivyokuwa unapiga simu zako na meseji, nimekuja kushika simu yako, nipo karibia na nyumbani. Nakupigia tena ya nini? Sijui umenielewa mke wangu? Naomba unisamehe. Kiukweli, toka nimeanza kukaa na humu ndani, hata kama uko vibaya unaumwa, lakini mimi napata faraja nikiwa narudi kazini na kukuta hapa. Nakupenda sana mke wangu. Na sidhani kama kuna mtu mwingine anamfikiria zaidi yako wewe. Na ndio maana nafanya mambo yote haya na kuhudumia kila kitu kwa sababu tu nakupenda. Siwezi kukusaliti. Na kuhakikisha hilo, na kupigia magoti mke wangu, nisamehe. Nisamehe mke wangu. Mke wangu, nimekupigia magoti uamini kama kweli nakupenda. Nisamehe sana. Siwezi kurudia tena. Sawa? Nisamehe basi.
Na sana kusema babu badali, kusema kweli nakupendaga, kusema kweli unanipendaga sana.
Wewe ndio ubani wangu. Nafanya yote kwa sababu yako wewe. Siwezi kukukosea na kukuacha. Nikusaliti kwa sababu gani? Niamini basi. Nisamehe.
Nilifunga ndoa na wewe nikiamini ya kwamba tutafika kule ahadi Edeni, uliponiahidi kwamba nitakuwa na wewe, tutaishi milele na wewe.
Asante.
Ona sasa nimekondeana, mifupa imenitoka, sili silali, sili vizuri, kisa wewe, wewe. Una marafiki zangu wanacheka na mashosti zako anacheka, eti yako wapi mlioahidiana, mkatutishia penzi lenu. La la la, oh la la la, oh la la la, usiondoke la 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 la, oh la la la, usiondoke la la, kwenye maisha yangu oh, usiondoke, nitabaki na nani?
Unashtuka? Nashi, utakufa. Naomba uachane na huyo mwanaume haraka iwezekanavyo. Si unanielewa? Narudia tena, achana na huyo mwanaume. Utakufa Nashi. Alafu utaniacha mamako peke yangu. Sina mtoto zaidi yako. Leo naongea na wewe kiustaarabu kabisa mtoto wangu. Lakini wakati mwingine utauona upande wangu wa pili.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na kuahidi nitaachana naye. Lakini mama, naomba usimwambie baba. Endapo ukimwambia ataniua mimi.
Mimi siwezi kumwambia baba yako, ila naomba na wewe ujirekebishe.
Sawa mama, nakuahidi nitajirekebisha.
Naam, halo.
Kijana, nimekupigia simu Naomba achana na mke wangu mara moja. Wewe ni sawa na kijana wangu, ni mtoto wangu kukuzaa kabisa.
Oya blaza, hebu nisikilize kwanza basi. Unajua kwanza sikuelewi wewe ni nani? Unatoka wapi? Unapiga tu simu unaanza kufoka. Niachane na mwanamke wako, mwanamke yupi unayemzungumzia hapa?
Sijakupigia kukupa salamu, lakini ukitaka salamu yangu muda sio mrefu takufikia.
Kaka, hata kama ungenisikiliza kwanza mimi nachokuambia hapa. Mimi nachotaka kwanza tusalimiane mimi na wewe, tufahamiane, kisha ndo uanze kuzungumza mambo yako, alafu na mimi utanisikiliza na kuambia nini kuhusu huyo mtu ambaye labda unayemtaja kama namjua.
Achana na mke wangu kabisa. Nampenda mke wangu kuliko unavyofikiria. Roho inaniuma nikiona mke wangu yuko na takataka kama wewe, kijana wa mtaani tu usiojielewa, malika ya mwanangu wa kumzaa. Achana na mke wangu mara moja.
Oya kaka, usinitishe. Nisikilize, usinitishe basi ndugu yangu. Sawa eh? Wewe kama ulikuwa unajua mimi natembea na mwanamke wako, basi ungesubiri siku ambayo ukatuona mimi niko na huyo mwanamke, alafu ukaja ukanifumania naye. Sasa hivi unaanza kujipigisha simu hapa kwanza kuongea. Ndio nikuelewe nini sasa? Alafu unaanza kunikoromea, yani unanichukuliaje yani kwanza? Kwamba unanimudu sana au? Babu, usinitishe mzee.
Kijana, chonde chonde, taarifa hizi zizingatie. Endapo nikigundua unaendelea na mke wangu, tutaonana wabaya.
Oya, sikia, fanya unachofanya basi. Yaani kama unajiona una nguvu wewe fanya. Poa. Mtu sikujui unapiga simu unaanza kufoka maana yake nini sasa hivi?
Ah, Nashi huyo, Nashi Makulusa. Mtoto twiga unayenifanya naishiwa pawa. Sikia, mambo yasiwe mengi sasa rafiki yangu. Leo shuleni kule kuna kikazi kidogo nimepewa, ila naona kama sikielewi. Sasa nilikuwa nakuomba tungeongozana mpaka pale nyumbani pale, uende ukanisaidie saidie kidogo. Au wewe unaonaje hapo?
Afu sikia nikwambie we Hasani, nilishakukataza, sitaki mazoea. Tena unisikilize kabisa kwa makini. Nishakwambia kabisa sitaki mazoea. Sasa wewe endelea na hayo mazoea yako ya kijinga, nitaenda kumwambia mwalimu. Tabia zako zote nazijua. Hivi kwanza ukijiangalia hadhi yako na hadhi yangu vinaendana?
Asabu wewe azi gani unayoiongelea? Wewe mwanafunzi, mimi mwanafunzi. Azi gani unayotaka wewe hapo?
Sikia nikwambie, niwe mwanafunzi nisiwe mwanafunzi, sitaki mazoea tena. Yani tena unielewe kabisa.
Shenzi wewe. Ungekaa hapa, ungesimama hapa hapa dakika hii, dakika moja tu, ungekaa hapa hapa dakika moja tu, mimi ingenitosha. Pumbavu. Vijana wote wa mtaa nishawaambia tayari, wakome, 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 wakomae kucheza na binti yangu. Namtuza binti yangu, unajua jinsi gani namtuza binti yangu mimi? Unakaa naye hapa hadharani, kila mtu akuone kama ndio kidume. Pumbavu. Nishawaambia vijana wote wa mtaa huu, mwanangu wamuone kama hasidi. Nimekataa ng'ombe na ng'ombe. Alafu wewe mtoto mpumbavu, mtoto mwanafunzi unakuja kusema binti yangu. Ungekaa sasa. Shenzi wewe. Na wewe mwanaalamu wewe utanikoma. Ungekaa hapa nakwambia. Ningekukuta hapa. Dakika hii. Shenzi wewe.
Bikira, Bikira, oh Bikira, ya mwanangu Bikira.
Sada binti yangu, unaendeleaje na hali?
Kwa sasa hivi naendelea vizuri baba yangu, namshukuru Mungu. Pia hata mikono yangu kwa sasa hivi nafanya kazi, kujisogeza hivi naweza. Kilichobaki ni kuanzia hapa kiunoni kushuka chini. Lakini pia na imani kama nimeweza kuwa huku juu sawa, hata kulipobaki pia nitapona, nitakuwa sawa. Mungu yupo baba.
Binti yangu Sada, sio kwamba sikufuatilii, nakufuatilia na mume wako nakutana naye, ananipa taarifa juu ya ugonjwa wako.
Najua utapona tu binti yangu, utapona mama. Sema basi tu, ila mimi najua utapona na kuombea, na mume wako pia anapambana. Kwenu ugonjwa sio kifo binti yangu, utatembea kama zamani na biashara zako utaendelea kufanya. Najua unatambua umuhimu wangu wa familia yako, sisi tuko karibu na wewe. Hata pia wadogo zako wanakuombea. Shangazi yako wa Tanga na ameniambia anapokuja kukuona mwanangu, nikupe salamu zake, na anakuombea pia. Sasa binti yangu Sada, usilie binti yangu, utapona.
Nashukuru babangu kwa maneno yako mazuri, yananitia nguvu na natambua kwamba hakuna mzazi anayopenda binti yake ateseke. Nafurahi sana kwa maneno yako babangu, na mimi naamini ya kwamba nitapona, nitasimama, nitarudi kama mwanzo. Najua kwamba kuna watu wananitegemea. Nitapona babangu, naamini hivyo. Mungu yupo pamoja nami, nitakuwa sawa.
Binti yangu Sada, pia nakusihi, mume wako akikupa tasbihi nyakati za usiku, kama usishike.